Karibu msikilizaji katika sehemu ya 5 msimu wa pili wa simulizi yetu tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Jasusi Gaidi. Katika sehemu iliyopita naongelea sehemu ya 4, tulikuwa tumeishia pale ambapo Nawari akiwa yupo katika kambi ya wanajeshi wa Marekani alikuwa anawaza namna atakavyoweza kufanya kujua wapi anapatikana Satari. Aliwaza hata kumvamia Bwana Jenerali William ndani chumbani kwake ili tu aweze kumueleza ni wapi anakopatikana Satari. Lakini cha ajabu ni kwamba wanakwambia kwamba geti likafunguliwa na gari 4 zikawa zimeingia mle ndani, tatu zikiwa ni gari za doria la jeshi la Marekani na moja ikiwa ni aina ya Prado. Kutoka katika mojawapo ya gari akashuka Jenerali William na makamanda wengine wawili, na kutoka katika ile Prado wakashuka watu wanne ambao hawakuwa wanajeshi. Nawari alihisi mapigo ya moyo wake yamebadilika na kwenda haraka haraka kweli kweli baada ya kuziona sura za wale jamaa waliokuwa wameshuka katika Prado. Satari? Asad? Akasema kwa sauti ndogo na ya mshangao kweli kweli. Kilichoendelea bwana takujuza katika sehemu ya 5. Mtunzi ni Patrick CK, msimuliaji ni Director ON. Simulizi Mix ndo amekuandalia simulizi tamu kweli kweli, au sio bana? Na unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, hakikisha umesubscribe kama bado ili kuendelea kufuatilia simulizi tamu kweli kweli. Lakini ukitaka kuipata kwa haraka basi download Android application ya Simulizi Mix ambapo kuna simulizi nyingi fupi, mpya, tamu, za zamani, nzuri, basi zote unazipata huko. Tuendelee msikilizaji kujua nini kilijiri ni katika sehemu hii hapa ya 5 msimu wa pili, Jasusi Gaidi. Jenerali William akiwa ameongozana na wale jamaa wengine wanne na wanajeshi wawili wakaanza kupiga hatua kuelekea ndani ya ile nyumba. Crow, akasema Jenerali William baada ya kumkuta Nawari akiwa yuko nje. Jenerali William, akasema Nawari na kusimama. Habari za toka mchana? Umeshinda salama? Akauliza Jenerali William. Niko salama kabisa Jenerali William, nimepata huduma nzuri sana. Nafurahi kusikia hivyo Crow. Hawa ni wenzangu Major Greg na Major Thomas, akasema Jenerali William na kufanya utambulisho. Huyu hapa ni Marekani mwenzetu ambaye alikuwa hapa Tanzania katika shughuli zake za upigaji picha, lakini alijikuta akiwa amenasa katika machafuko na jana amekumbana na vikosi vya jeshi la Tanzania na akaletwa Dar es Salaam, na leo mchana rais akanikabidhi hapa. Crow ataishi na sisi hapa hadi pale hali itakapokuwa imekuwa nzuri, akasema Jenerali William na kumtaka Nawali waingie ndani. Miguu ya Nawali ilikuwa inagongana kwa kile alichokuwa amekishuhudia. Katika wale watu walikuwa wameongozana na Jenerali William, alikuwa amewashuhudia kwa macho yake watu wawili ambao walikuwa wanawatafuta kwa jasho na damu, Asad Ismail na Satari Saif Aridi. Siamini ninachokiona, huu ni kama vile muujiza mkubwa sana. Watu wote hawa wawili, Asad na Satari, wote tunawatafuta kwa kila namna. Yaani hadi mwili wangu unatetemeka ise. Sikuwa nimetegemea kabisa jambo hili. Lakini mbona hawana yale masanduku ya kirusi? Wamekipeleka wapi? Au tayari wamekwisha anza kukisambaza? Akajiuliza Nawali. Usiku wa leo lazima kile kirusi kipatikane. Wamejileta wenyewe kwenye mdomo wa mamba na hawatatoka salama, nasema. Akawaza Nawali. Jenerali William akamuelezea Brenda kumpeleka Nawali katika chumba maalum cha mapumziko wakati yeye akiendelea mazungumzo na wageni wake. Nawali hakwenda katika chumba cha mapumziko bali alielekea moja kwa moja chumbani kwake, na kitu cha kwanza kabisa alichokuwa amekifanya ilikuwa ni kuishika simu akampigia Ruby. Halo Ruby, akasema Nawali. Nawali, kuna nini? Mbona una hema haraka haraka namna hiyo? Kuna tatizo? Akauliza Ruby. Ruby, wako hapa, akasema Nawali. Akina nani tena Nawali? Akauliza Ruby. Asad na Satari wote wako hapa, wamekuja na Jenerali William, akasema Nawali. Nawali, una uhakika ni wenyewe? Nimewashuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu, wamefika muda si mrefu wakiwa wameongozana na Jenerali William. Yale masanduku male yaliyoshuka nayo Satari ndegeni ambayo tunaamini kwamba yana kirusi yameletwa hapo? Akauliza Ruby. Hapana Ruby, kirusi hakipo hapa. Inawezekana kuna mahali ambako kimehifadhiwa au yawezekana tayari kimekwisha pelekwa kusambazwa, akasema Nawali. Hapana, bado hajakisambaza, kwani mtu pekee aliyekuwa ametajwa kuja kusambaza kirusi hicho ni Satari Saif Aridin. Kama hayuko nacho hapo, basi lazima tu kirusi hicho kitakuwa kimehifadhiwa sehemu fulani, wakiwa wanasubiri muda ufike waweze kukisambaza. Nawali, usiku huo wa leo lazima tuhakikishe kwamba tunakipata kirusi hicho. Ni kufa na kupona leo, lazima nyumba hiyo hapo ivamiwe, tuwachukue watu hao wote waliomo katika hiyo nyumba na watuoneshe mahali kilipo kirusi. Na waliendelea kufuatilia watu hao kama wataondoka au watalala hapo hapo, wakati kwa tunaandaa kikosi kwa ajili ya kuweza kuvamia nyumba hiyo. Kuanzia mchana wa leo tumekuwa tukichunguza nyumba hiyo na kuona namna jinsi walivyojipanga kiulinzi. Makomando yetu yako tayari na muda utakapowadia watavamia nyumba hiyo. Nawali, Tunakutegemea sana uweze kuwasaidia timu ya makomando watakapofika hapo, akasema Ruby. Tayari nimekwisha soma mazingira hapa na ulinzi ulivyo, hivyo hakuna tatizo, nitasaidiana na timu itakayofika hapa, akasema Nawari na kumpa Ruby maelekezo kadhaa. Mara tu walipokamaliza kuzungumza na Nawari, Ruby akampigia simu Gosogoso akamtaka afike ofisini kwake mara moja, akamwelekeza kuhusiana na kile alichokizana na Nawari. Ruby, yani mpaka hapo naamini tayari tumekwisha kipata kirusi. Yani usiku lazima tuwapate hawa magaidi wote pamoja na kirusi. Nitaongozana na makomando wetu watakao kwenda kuvamia nyumba hiyo, akasema Gosogoso. Hapana Gosogoso, tuache makomando waende. Wewe utakuwa na kazi ya kuweza kuwahoji akina Asad kufahamu mahala kilipo kirusi pale utakapokuwa ameshaletwa hapa, akasema Ruby. Ruby, kwa nini hutaki nishiriki katika mission siku hizi? Ni kila ninapokuwa nataka kushiriki katika mission unanizuia. You don't trust me, akauliza Gosogoso. So hivyo Gosogoso, sitaki kuweka hatarini maisha yako wakati tayari tunacho kikosi ambacho kinaweza kupambana. Kumbuka kwamba huko wanakoenda kuna lindwa na wanajeshi wa Marekani ambao wana mafunzo ya hali ya juu sana, hivyo itakuwa ni nusu ya vita. Naamini kikosi cha makomando kina uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanikisha misheni kama nilivyokuahidi kwamba wewe utafanya kazi ya kuwahoji akina Asadi watakapokuwa wameletwa hapa, akasema Ruby. Ruby, imekuwaje ukabadili mawazo leo na unataka ni wahoji magaidi? Akauliza Gosogoso. Kwa namna yote ile tunahitaji kuweza kukipata kirusi, hivyo basi kila aina ya mbinu lazima itumike wakati wa kuwahoji magaidi hao ili waweze kufunga kirusi kiko wapi. Sawa Ruby, nitaifanya hiyo kazi, akasema Gosogoso, kisha wakatoka kwenda kuanza maandalizi kwa ajili ya misheni hiyo. Kikosi cha makomando 9 wa SNSA kilikaribia kufika katika nyumba anakoishi mkuu wa vikosi vya wanajeshi wa Marekani walioko Tanzania. Wakati kikosi kikaribia nyumba hiyo, wenzao walikuwa hapo katika helikopta maalum wanayoitumia katika operesheni mbalimbali za usiku. Tayari walikuwa wamekwisha fika usawa wa ile nyumba na walikuwa wanasubiria kupewa taarifa kwa kila kitu tayari ili helikopta iweze kushuka chini na kushusha kikosi cha makomando ambacho kitakachodhibiti eneo la juu la nyumba ile. Nawali ambaye alikuwa yuko ndani ya ile nyumba akapewa taarifa kuhusu vikosi vile kukaribia nyumba ile. Bado Jenerali William na akina Asadi walikuwa wanaendelea na mazungumzo katika sebule ya chini. Nawari akatoka chumbani kwake taratibu na akaenda jikoni ambako hakukuwa na mtu. Ni sauti ya maongezi akina William ndio zilikuwa zinasikika. Nawari akiwa na vifaa vyake katika begi lake akakata waya unaopeleka umeme katika jiko kubwa la kupikia, alafu akafanya utundu wa kuunganisha nyaya na shoti kubwa umeme ikatokea iliyosababisha umeme kukatika ghafla, jumba lote likawa liko giza. Haraka haraka jeshi chumbani kwake na kuwajulisha akina Ruby kwamba tayari umeme umekatika. Baada ya kupewa taarifa ya umeme kukatika, helikopta ya makomando ambayo ilikuwa inatumia teknolojia ya hali ya juu sana ambayo haina mlio ikawa inashuka taratibu, na ilipofika usawa fulani makomando akaanza kushuka kutumia miamvuli. Tayari walikuwa wanafahamu upande ule wa juu kulikuwa na wadunguaji 6. Kutokana na giza, wadunguaji wale hawakuweza kabisa kuwaona makomando wa SNSA. Walipokuwa wakishuka na hawakuwa na wazo lolote la kuvamiwa. Wakaendelea kuzungumza wakati wakiwa wanasubiri umeme wake. Makomando wa SNSA wote walikuwa wamevaa miwani ya kuwawezesha kuona sehemu za giza na waliweza kuwaona vizuri namna jinsi wadunguaji wale walivyokuwa wako juu ya ile nyumba walivyokuwa wamekaa, na baada ya kupewa amri, risasi kama mvua zilitoka katika bunduki zao zilizofungwa vyombo vya kuzuia sauti. Kufumba na kufumbua, wadunguaji wote walikuwa chini. Makomando wa SNSA walitua taratibu na kudhibiti eneo la juu la nyumba ile, na kila mmoja alichukua nafasi yake. Baada ya kulidhibiti eneo la juu, kazi iliyofuata ilikuwa ni kuwasafishia njia kikosi cha chini ambacho walikuwa mita chache kutoka katika jumba lile. Kwa msaada wa miwani ile waliokuwa wameivaa ya kuona kwenye giza, makomando waliokuwa wametawanyika katika sehemu ya juu ya ile nyumba wakajipanga tayari kwa ajili ya kuweza kuanza kuwaondoa wanajeshi ambao walikuwa wakilinda upande wa chini. Ndani ya nyumba bado zoezi la kufuatilia chanzo cha hitilafu iliyokuwa imepelekea umeme kukatika iliendelea. Wanajeshi walikuwa wanapita chumba kimoja kimoja kuchunguza. Nawali akafungua mlango wa chumba chake akatoka na kuanza kushuka chini, akikutana na wanajeshi wale ambao walikuwa wanafuatilia kujua chanzo cha hitilafu ile ya umeme. Wanajeshi wale wakamtaka radhi kwa hitilafu ile kutokea, wakamwahidi kwamba ndani ya muda mfupi umeme utarejea. Nawari akapita sehemu ambako Jenerali William na akina Asadi walikuwa wanaendelea na maongezi. Walikuwa wanatumia taa maalum inayotumia betri. Kore, akaita Jenerali William baada ya kumwona Nawari akipita pale sebuleni. Kumetokea hitilafu ya umeme hapa ndani, lakini tatizo hilo linashughulikiwa na muda si mrefu umeme utarejea tena, akasema Jenerali William. Nimeshindwa kukaa ndani, kuna joto kali sana, ngoja basi nikapunge upepo hapo nje hadi umeme utakapokuwa umerejea, akasema Nawari, na kutoka nje akaenda kujibanza sehemu na kutuma ujumbe kwa Ruby kumjulisha kwamba Asadi na Satari bado wako mle ndani, akawahimiza kufanya hima kwani tayari wamekushaanza kufuatilia kujua hitilafu ile ya umeme imetokea wapi. Mara tu baada ya Ruby kupokea ujumbe ule kutoka kwa Nawari, Akampa taarifa mkuu wa makomando ambaye alikuwa yuko upande wa juu. Tayari kila komando alikuwa amemlenga mwanajeshi na amri ikatolewa ya kuwafagia. Mvua ya risasi kutoka katika bunduki zilizofunga vyombo vya kuzuia sauti ikaanza kunyesha, na baada ya sekunde kadhaa wanajeshi wote waliokuwa wakilinda sehemu ya chini ya nyumba ile walikuwa wako chini. Bila kukawia, kikosi cha makomando waliokuwa wako nje kikafika kwa haraka na kuvuka getini, kisha wakachukua nafasi ili kuweza kuhakikisha kwamba hakuna hatari yoyote ile. Nawali akapewa maelekezo kwamba aende akaungana na kikosi kile cha makomando, akawafuata na kujitambulisha kwao, kuwajulisha kwamba watu wanaowatafuta wapo sehemu ya chini ya nyumba ile. Makomando wale walijipanga vyema na kuanza kusogelea mlango mkubwa wa kuingilia ndani, huku wale ambao walikuwa kwa upande wa juu wa nyumba ile wakishuka chini. Wakati wakiwa wanaendelea na maongezi, Jenerali William akashutushwa na mlio wa kitu, akawataka kina Asadi wanyamaze kimya. Kuna nini jenerali? Akauliza Asadi, na Jenerali William akamfanyia ishara ya kukaa kimya. Zikapita sekunde kadhaa, Jenerali William akaupeleka mkono wake wa kulia kifuani kwake, akabonyeza kidude katika redio yake ya mawasiliano na kuita, Charles, Charles, unanisoma? Hakupata jibu lolote lile. Alfa, Alfa, unanisoma? Akaita tena lakini hakujibiwa. Akasimama na kutoa bastola yake. Kuna kitu hakiko sawa hapa, akasema akionekanika kuwa na wasiwasi. Kuna nini? Asadi akataka kuuliza lakini sauti kali ikawaamuru wasimame kama walivyo. Walivamiwa na watu waliokuwa wamefunika nyuso zao. Kwa kasi ya aina yake, Asadi akataka kuinyakua bastola yake ambayo ilikuwa iko mezani, lakini kabla mkono wake haujafika akapigwa risasi ya bega akaanguka chini. Weka silaha zenu chini taratibu, sauti ikawaamuru Jenerali William na Satari. Taratibu Jenerali William akaweka bastola yake chini, Satari naye akachomoa bastola yake na kuiweka chini, akainua mikono juu. Haraka haraka wakafungwa pingu na kupandishwa sehemu ya juu ya nyumba ile. Asad akapewa huduma ya haraka haraka kuzuia damu kuvuja kwa wingi, kisha naye akafungwa pingu na kupandishwa juu ambako tayari helikopta ilikuwa imeshatua. Akaingizwa katika helikopta pamoja na akina Satari. Upekuzi uliendelea ndani ya nyumba ile, na baada ya muda wanawake wawili waliokuwa ni wahudumu wakatolewa na kuingizwa kwenye helikopta, kisha ikapaa na kuondoka. Ruby na makomando wengine wakaingia katika magari yao mawili na kuondoka eneo lile. Hii ni moja kati ya operation tamu sana ambayo nimewahi kabisa kushiriki. Wanajeshi wale hawakujua kabisa kama wanaweza kuvamiwa, hivyo hawakuwa wamejiandaa. Sifahamu Marekani watatoa tamko gani kesho asubuhi pale watakapokuta miili ya wanajeshi wao wakiwa wameuawa. Lakini haya yote ni malipo ya udhalimu wao. Usiku wa leo hakuna kulala hadi kirusi kipatikane. Haijalishi damu kiasi gani itamwagika, lakini lazima kirusi kipatikane. Akawaza Nawali akiwa yupo garini akielekea makao makuu ya SNSA. Helikopta ilitua ofisi kuu za SNSA. Mtu wa kwanza kushushwa alikuwa ni Asadi ambaye alikuwa amepigwa risasi ya bega, akikimbizwa katika kitengo cha afya ili kupatiwa matibabu. Akashushwa Jenerali William na Satari wakiwa wamefungwa pingu na kufunikwa na mifuko kichwani. Gosugosu akaelekeza kwamba apelekwe katika chumba cha chini ya ardhi. Mwisho wakashushwa wale wahudumu wawili wakapelekwa katika chumba kingine. Asanteni sana kwa kazi nzuri, akasema Ruby, na baada ya kupewa taarifa za namna operesheni ilivyokuwa imekwenda. Makomando wamemaliza kazi yao, sasa mpira umekuja kwetu, akasema Gosugosu. Gosugosu, leo nakuachia huru, fanya kila uwezalo kuwafungua watu. Kipaumbele cha kwanza ni kujua mahala kilipo kirusi, na baada ya hapo tutaendelea mahojiano mambo kwa hoji mambo mengine yanayohusiana na machafuko yanayotokea, lakini angalizo Gosugosu, jitahidi kudhibiti hasira, akasema Ruby. Usihofu Ruby, kabla ya mapambazuko lazima tuwe tumeshakipata kirusi, akasema Gosugosu na kumsubiri Nawali ili kazi ya kuwahoji watu wale waliokamatwa ianze mara moja. Tehran, Iran. Saa 4 za usiku kwa saa za Irani, waziri wa ulinzi wa Irani Brigadier Jenerali Hassan Javad aliwasili katika makazi ya bilionea Vahid Gorban. Alipokewa na Vahid mwenyewe na kumkaribisha ndani. Vahid ni mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa na wanaoheshimika sana nchini Iran. Karibu sana Hassan, akasema Vahid. Nashukuru sana Vahid na samani kwa kuchelewa kuja. Nilikuwa na mambo mengi sana usiku ya leo, akasema Brigadier Jenerali Hassan. Usijali Hassan, nafahamu kabisa majukumu yako mengi sana ulionayo, akasema Vahid. Na baada ya maongezi mafupi ya utangulizi, Hassan akasema, Vahid, nimepita kwako mara moja kukusikiliza tu kama ulivyokuwa umeniomba. Nikitoka hapa kuna sehemu ambayo naelekea, hivyo sintachukua muda mrefu hapa kwako, akasema Hassan. Hassan, nimekuita hapa, nahitaji msaada wako. Unahitaji nikusaidie nini Vahid? Kuna raia wetu ambao walikuwa wamepotea wamerejea leo, akasema Vahid. Ndio, wamerejea leo. Umekuwa ni kama muujiza kwetu aisee, kwani tayari tulikuwa tumekwisha hisi kwamba ameuawa.
Hatukuwa na tegemeo la kuweza kuwaona tena wakiwa wako hai. Tumefurahi sana kuwaona tena ndugu zetu wale. Akasema Hassan. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ameongozana nao ambaye si raia wa Iran, anaitwa Abu Zar. Akasema Vahid, lakini Hassan akamkatisha. Abu Zarawi. Kwa taarifa niliyoipata ni raia wa Saudi Arabia na anajishughulisha na ugaidi. Abu Zarawi ndiye aliyelipua ubalozi wa Marekani jijini Dar es Salaam siku chache zilizopita. Akasema Hassan na kumshtua sana Vahid. Ni gaidi? Vahid akauliza kwa mshangao, ndio ni gaidi. Hii inanishangaza sana, akasema Vahid. Ni jambo linaloshangaza kila mtu, lakini tutawafanyia mahojiano na kujua nini hasa ambacho kimetokea hadi watu wetu wakajikuta wakiwa hakuna huyu gaidi. Akasema, nini mipango yenu kuhusiana na huyu mtu? Hamuoni kama anaweza kaongeza matatizo na Marekani endapo kama akifahamu kuwa mtu huyu amelipua ubalozi wake na yuko hapa nchini kwetu? Akauliza Vahid. Kwa sasa hivi ni mapema sana kusema chochote kile kuhusu huyu mtu hadi pale ambapo tutakapokuwa tumewahoji watu wetu na kufahamu kwa undani nini hasa ambacho kilichotokea na imekuwaje wakajikuta wakiwa wako na huyu gaidi. Baada ya hapo tutafanya maamuzi. Akasema Hassan, na ukimya mfupi ukapita. Ah, mbona umeuliza kuhusiana na huyu jamaa? Akauliza Hassan. Hassan, kuna jambo ambalo nataka kuliomba hapa. Inawezekana ni jambo kubwa na hukulitegemea, lakini ninaomba unisaidie. Sema unachohitaji Vahidi nikusaidie wewe ni zaidi ya rafiki, akasema Hassan. Nataka kuonana na Abu Zarawi. Akasema Vahidi, na mshtuko mkubwa ukaonekanika usoni kwa Hassan. Unataka kuonana na Abu Zarawi? Akauliza Hassan, na bado akiwa anashangaa. Hakutegemea kabisa kama Vahidi angeweza kumuomba kitu kama kile. Ndio Hassan, nataka kuonana na Abu Zarawi. Hassan akavuta pumzi ndefu na kuuliza, Vahidi, mimi na wewe tumefahamiana muda mrefu sana toka tukiwa tuko vijana wadogo masomoni na tumeendelea kuwa marafiki wakubwa sana sasa hivi. Nini sababu ya kutaka kuonana na huyo mtu? Naomba unieleze bila kunificha tafadhali sana, akasema Hassan. Nilikueleza kuhusiana na kifo cha mwanangu Najma. Ndio nieleza. Kuna jambo ambalo sikuwahi kabisa kulifahamu kuhusiana na Najma ambalo nimelifahamu leo hii. Akasema Vahid na kunyamaza kidogo, alafu akaendelea. Najma alikuwa ameolewa bwana, lakini alifanya siri, hakutaka tanifahamu. Alikuwa ameolewa? Ndio, lakini kwa siri na hakutaka nifahamu. Kwa mujibu wa mamake alikuwa anataka kunipa taarifa hizo yeye mwenyewe, lakini hakufanya hivyo hadi mauti ulipomkuta. Kwa bahati mbaya aliyekuwa mumewe ni Abu Zarawi. Abu Zarawi? Hassan akazidi kushangaa. Ndio, nimeambiwa kwamba ndiye alikuwa ni mume wa Najma. Najma ametoka wapi na huyu gaidi? Binti yako alikuwa ni msomi mzuri sana na mwenye sura ya kimaraika. Inawezekanaje hadi akajikuta akiwa anaingia katika mahusiano na huyu jamaa? Akauliza Hassan. Hassan, hata mimi sifahamu kilichotokea ise, lakini nilichoelezwa ndio hicho kwamba alikuwa ameolewa na Abu Zarawi. Akasema Vahid. Vahid, yawezekana si Abu Zarawi huyu gaidi, yawezekana kwamba kuna Abu Zarawi mwingine. Akasema Hassan. Hassan, naomba msaada wako niweze kuonana na huyu Abu Zarawi na kuzungumza naye japo kwa dakika 5 tu, na ili tu niweze tu kupata uhakika kama kweli ni yeye alikuwa amemuoa mwanangu Najma. Akasema Vahid. Sawa, nitakusaidia Vahid. Nilikueleza kwamba nikitoka hapa ninaelekea sehemu fulani. Nilikuwa nakwenda kuwatembelea mashujaa wetu waliokuwa wamerejea kuweza kujua maendeleo yao, na kwa kuwa umeniomba, basi baada ya kutoka hapo hospitali tutaelekea mahala ambako alikopelekwa Abu Zarawi ukaonana naye. Akasema Hassan. Hakukuwa na muda wa kupoteza, wakaingia katika gari la Hassan na kuondoka kuelekea hospitali. Saa 5 za asubuhi, waziri wa ulinzi wa Iran Brigedia Jenerali Hassan Javad aliwasili katika hospitali ya jeshi walikuwa wamepelekwa Yaseri waziri na wenzake baada ya kurejea nyumbani wakitokea mahali kusipojulikana. Mpaka muda huu hawakuwa wamehojiwa chochote kuhusiana na mahali ambako walikokuwa kwa muda wote waliokuwa wamepotea. Brigedia Jenerali Hassan Javadi hakuwa peke yake, alikuwa ameongozana na Hassani Mahmud ambaye alikuwa anaongoza wizara ya ujasusi ya Iran Moisi. Vile vile alikuwa na Vahidi Gorbani, mfanyabiashara mkubwa nchini Iran na rafiki yake wa karibu sana. Waliwatembelea na kukagua maendeleo ya akina Yaseri na kujiridhisha kwamba walikuwa wanapatiwa huduma ya afya ya hali ya juu sana. Baada ya hapo akaondoka kuelekea mahali alipokuwa amepelekwa Abu Zarawi. Baada ya mwendo dakika kadhaa hivi walifika katika nyumba moja kubwa yenye ulinzi mkali inayotumiwa na Mois kwa shughuli zake, na kubwa zaidi ilikuwa ni kuhifadhi watu mbalimbali wanaohojiwa na idara hiyo. Geti la nyumba likafunguliwa, magari yakaingia, milango ikafunguliwa haraka haraka, na msimamizi mkuu wa nyumba ile akatoka kuja kuwapokea wageni na kuwakaribisha ndani. Anaendaje mgeni wetu? Akauliza sasa ni Mahamud, mkuu wa Moisi. Anaendelea vizuri. Kabla ya kumleta hapa tulimpeleka kwanza katika hospitali yetu akaangaliwa afya yake na akapatiwa matibabu, na ndipo tukatumleta hapa. Anaendelea vizuri, akasema yule msimamizi wa ile nyumba. Kisha Hassan akamtaka sasa ni wazungumze pembeni. Baada ya mazungumzo yaliyokuwa yamechukua dakika zipatazo 5, sasa akamtaka yule msimamizi wa ile nyumba Kuzima kamera zote kwa muda, alafu akamtaka awapeleke katika chumba alimokuwepo Abu Zarawi. Mlango wa chumba ukafunguliwa na wakaingia ndani na kumkuta Matayo akiwa amejilaza kitandani, akiwa amefungwa bandage sehemu mbalimbali za mwili wake zilizokuwa na vidonda. Matayo hakuwa na wasiwasi hata chembe, akainua kichwa chake akawatizama watu wale ambao walikuwa wakimtizama kwa uoga. Abu Zara, unaendeleaje? Akauliza Hassan. Ah, naendelea vizuri, akajibu Matayo. Karibu sana Iran. Mimi naitwa Brigadier General Hassan Javad, waziri wa ulinzi wa Iran. Nimekuja kukutazama tu kuja maendeleo yako. Asante sana mheshimiwa waziri, ninaendelea vyema kabisa. Sababu nashukuru kama unaendelea vyema. Mimi na tutakutana tena pale afya yako itakapokuwa imekaa vizuri. Kwa sasa hivi endelea tu kupumzika na kuhakikishia kwamba uko salama, hivyo usiwe na hofu yoyote ile, akasema Hassan. Nashukuru sana mheshimiwa waziri, akasema Matayo. Kabla sijaondoka kuna mtu ambaye anahitaji kuonana na wewe, akasema Hassan, na Vahid akaitwa mle ndani chumbani. Watu wote wakatoka na kufunga mlango, akabaki Matayo na Vahid. Karibu, akasema Matayo akimshangaa tu Vahid namna alivyokuwa akimtizama. Abu Zarawi, akasema Vahid kwa sauti ndogo. Ndio, ni mimi hapa, karibu. Wewe ni nani? Akauliza Matayo ambaye aliinuka na kukaa kitandani. Naitwa Vahid Gorbin. Karibu sana Gorbin, nikusaidie nini? Akauliza Matayo, na Vahid akatoa simu yake na kutafuta namba ya Habiba akapiga. Kabla sijazungumza na wewe chochote kile, kuna mtu ambaye anataka kuzungumza na wewe simuni, akasema Vahid na kumpatia Matayo ile simu. Halo? Ikasikika sauti ya mwanamke upande wa pili, sauti ambayo haikuwa ngeni masikioni mwa Matayo. Halo, akasema Matayo. Matayo Murumbi, nimefurahi tena kuisikia sauti yako. Unazungumza na Habiba hapa, akasema Habiba Jawadi akitumia lugha ya Kiswahili. Mama Habiba, akasema Matayo naye akiwa anashangaa sana. Matayo, sina muda mwingi sana wa kuzungumza na wewe. Kuna jambo ambalo nataka kukufahamisha, akasema Habiba. Nakusikiliza mama. G20 tayari wameshafahamu kila kitu kuhusu wewe, kwamba si gaidi bali ni jasusi, akasema Habiba, na Matayo akashtuka sana. Wamefahamuje? Akauliza Matayo. Wamepata taarifa zote kutoka Mossad. Bastard, akasema Matayo kwa hasira sana. Usihofu Matayo, japokuwa wamefahamu kila kitu kuhusu wewe, lakini kila kitu kinaendelea kama kawaida. Misheni yako inaendelea kama kawaida, kwani tayari ndani ya G20 wamekwisha gawanyika, akasema Habiba na kumuelezea Matayo kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo Matayo, nimekupigia kukupa tahadhari kuhusiana na mpango huu hapo wa kukuua kwa kuwatumia majasusi wa Mossad, akasema Habiba. Mama, nashukuru sana kwa kunipa tahadhari kuhusiana na mpango huo wa kuniua. Na kuahidi kwamba sintaishia njiani, nitahakikisha kwamba ninamaliza hili kundi la G20. Na kutakia kila laheri Matayo. Kila nitakapokuwa nikipata taarifa zote zile nitajitahidi sikuweza kufahamisha, lakini ukiona kimya kwa muda wa wiki moja kuanzia sasa ujue kabisa tayari nimekwisha kufa. Mama Habiba, tafadhali endelee. Kwa heri Matayo, kwa makini, akasema Habiba na kukata simu. Tayari umeupata ujumbe wako eh? Akauliza Vahid. Ndio, nimeupata, nashukuru sana, akasema Matayo na kumrejeshea Vahid simu yake. Abu Zara, nimepewa muda mfupi sana kuzungumza na wewe. Naamini mimi hunifahamu na hujawahi kuniona. Ni kweli kabisa sikufahamu, akasema Matayo. Mimi ni, akasema Vahid na kusita. Karibu Irani Abu Zara, akasema Vahid na kugonga mlango, akafunguliwa. Matayo akabaki akiwa anashangaa. Alitaka kunieleza nini huyu jamaa alafu akasita. Akajiuliza Matayo na kuinuka akaketi kitandani. Kazi imekuwa kubwa zaidi ya nilivyokuwa nadhani. Kama wa jamaa tayari wamekwisha nifahamu mimi ni nani na wanataka kuniua, natakiwa kutumia akili kubwa sana ili waweze kuniamini tena. Kwa namna yote ile lazima tu nirejee tena Marekani kwenda kumaliza kazi ndio ianze. Siwezi kuishia njiani, lazima tu nifike mwisho na kukifutilia mbali kikundi cha G20. Namshukuru Habiba kwa kunipa taarifa za mpango wao wa kuweza kutaka kuniua. Nina wasiwasi sana kama wakati nitakapomaliza misheni yangu Habiba Jawad ataendelea kuwa hai, kwani hawa jamaa tayari wanadai kwamba ameshawasaliti. Naomba Mungu amsaidie huyu mama isiwe hai na ashuhudie kwa macho yake namna jinsi kundi la G20 linavyosambaratishwa. Akawaza Matayo. Kama unataka kuniua mimi na kusitisha ile misheni ambayo ulikuwa umenituma, ninapata picha kwamba hata wale jamaa niliowaokoa watakuwa kwa mashakani. Ninaamini nao pia watakuwa hapo katika mpango wa kuweza kuuawa ili isijulikane kama walikuwa wametekwa na Marekani. Lazima niwasaidie kwani wale ndio kinga yangu mimi, akawaza Matayo. Baada ya kutoka katika chumba cha Matayo, Vahid akapelekwa katika gari ambako Brigadier Jenerali Hassan alikuwa akimsubiria, kisha wakaondoka. Nimeshindwa kumwambia Abu Zara kwamba mimi ndiye babake na Najma. Nimejikuta nikimuonea huruma ghafla tu yule kijana baada ya kumuona namna jinsi mwili wake ulivyokuwa na vidonda vingi sana. Kwa nini kijana yule akaamua kujiingiza katika masuala ya ugaidi? Kwa nini Mossad anataka kumuua? Nahitaji kuweza kupata tena wasaa mwingine wa kuweza kuzungumza naye kwa kirefu zaidi, akawaza Vahid akiwa hapo garini baada ya kuondoka mahali alikokuwa amepelekwa Matayo. Wakati Hassan na Vahid wakiwa wanaondoka katika nyumba alikopelekwa Matayo, katika moja ya mtaa jijini Tehran, watu watatu walikuwa wamekaa juu ya nyumba fulani hivyo wakizungumza.
Wawili miongoni mwa watu hao walikuwa ni majasusi kutoka Mossad walioko jijini Tehran. Naahidi hadi kufikia kesho mchana tayari nitakuwa nimeshapata taarifa za mahala alipo Abu Zahra pamoja na wale raia wengine ambao walikuwa wamepotea. Akasema Zana Behnam anayefanya kazi katika Wizara ya Ujasusi na Usalama wa Taifa la Iran. Tunashukuru sana Zana. Tunaamini kabisa kwamba hutatuangusha. Akasema Avanel, jasusi kutoka Mossad. Siwezi kabisa kuangusha. Mimi nanyi tumekwisha shirikiana katika mambo mengi sana. Akasema Zana Avenal akatoa bahasha kutoka katika mfuko wa koti na kumpatia Zana. Hii ni nusu tu ya kiasi cha fedha ambacho ulichokuwa unakihitaji kwa ajili ya kazi hii. Pale utakapokamilisha jukumu lako basi utamalizia kiasi kilichobaki. Akasema Avena, na bila kuhesabu Zana akaiweka bahasha ile mfukoni, wakaagana. Dar es Salaam, Tanzania. Nawali, hongera sana, umefanya kazi nzuri sana. Akasema Ruby baada ya Nawali kuwasili na gari la makomando. Asante sana Ruby, lakini tutapata muda wa kuzungumza na kupongezana hapo baadaye. Kwa sasa hivi tunatakiwa kuweza kuitumia vyema kabisa kila dakika ambayo tulionayo kabla ya mapambazuko ili kuweza kufahamu mahala kilipo kirusi na kukichukua, kwani ikifika asubuhi itagundulika kile ambacho tulichokifanya na inawezekana tusipate tena kirusi hicho. Hivyo kufa au kupona lazima usiku huu kirusi kipatikane. Tunao watu ambao wanafahamu mahala kirusi kilipo, hivyo hakuna kuwaonea huruma, lazima tutumie kila mbinu hadi watuoneshe walipoficha kirusi hicho. Akasema Nawari, na mkuu wa kikosi cha makomando akatokea na kumkabidhi Ruby vazi fulani hivi. Hili ni moja kati ya vazi ambalo tumelikuta katika nyumba ile baada ya kufanya upekuzi. Yapo mengine 16 na vazi hili ni maalum kwa ajili ya kuweza kujikinga na hewa ya sumu ama maambukizi ya virusi. Akasema washenzi hawa walikushajiandaa kujikinga na virusi wakati sisi tukiwa tunateketea, si ndio? Akasema Ruby, mtu wa kwanza kabisa kumhoji ambaye anafahamu kilipo kirusi ni Jenerali William. Huyu nitamhoji mimi mwenyewe. Akasema Gosugosu, kisha maandalizi kwa ajili ya kuanza mahojiano na kumhoji Jenerali William yakawa yameanza. Maandalizi yalipokamilika, Jenerali William akaingizwa katika chumba maalum kwa ajili ya mahojiano. Gosugosu, Ruby na Nawali walimtizama katika kioo kikubwa wakiwa hapo katika chumba kingine. Gosugosu akavuta pumzi ndefu na kutoka ndani ya kile chumba akaingia katika chumba cha mahojiano, akavuta kiti na kuketi. Habari yako Jenerali William, akasema Gosugosu, lakini Jenerali William hakujibu kitu, akamtizama Gosugosu kwa macho ya dharau. Naitwa Papi Gosugosu, ni mwanajeshi kwa miaka zaidi ya 20, nimeishi msituni nikipigana vita, hivyo nataka tuzungumze kama wanajeshi. Akasema Gosugosu. Jenerali William akacheka kidogo. Nini maana ya mchezo ambao mliofanya? Akauliza Jenerali William. Huu hapa ni mchezo wa kijinga sana ambao umeufanya. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kutafuta amani katika nchi yenu. Alafu ninyi mnatufanyia hivi kweli? Eh? Ninahakikisha kwamba hiki mlichokifanya kitakuwa na athari kubwa sana kwenu. Hamtabaki salama hata kidogo. Akasema Jenerali William. Una aibu ya kusema kwamba mmekuja kutusaidia? Akasema Gosugosu akionekanika kuanza kupandwa na hasira. Ndio, tumekuja kuwasaidieni kutafuta amani baada ya kuanza kuuana wenyewe kwa wenyewe. Lakini malipo yake ndo haya kweli? Mnafanya jambo baya sana kuteka na kuua walinda amani kweli? Akafuka Jenerali William. Jenerali William, sisi watoto wadogo wa kushindwa kutambua mambo. Karibu vurugu nyingi zinazotokea barani Afrika, nchi zilizoendelea zina mkono wake. Mnatengeneza machafuko malengo mnayojua wenyewe, halafu eti mnaleta vikosi vyenu mkijidai kwamba eti mnakuja kutusaidia eti kutafuta amani, kumbe mna ajenda zenu za siri. Tunafahamu kila kitu mnachokifanya Afrika na sasa mwisho wenu umefika. Akasema Gosugosu. Sisi hatuna sababu yoyote ya kuleta machafuko kwa bara masikini kama ile. Sisi ni taifa kubwa lenye uchumi mkubwa kuliko dunia yote ile. Eh? Ni taifa lenye uchumi mkubwa kuliko yote duniani. Ni taifa lenye nguvu kubwa kijeshi kuliko yote duniani. Kwa nini sasa tusumbuke na watu masikini kama Afrika? Hizo ni zana potofu mnazojenga kwamba vikosi vya Marekani au nchi nyingine kubwa vikija kulinda amani Afrika vinakuja na ajenda zao za siri, wakati si kweli. Sisi ni taifa linaloheshimu haki za binadamu na hatuko tayari kuona haki za binadamu zikiwa zinavunjwa na watu kuuawa, na ndio maana tuko mstari wa mbele kabisa katika kuhakikisha kwamba tunapeleka vikosi vyetu haraka sana sehemu yoyote ambako kuna uvunjifu mkubwa wa haki za binadamu. Tazama hivi majuzi vurugu zilipotokea hapa nchini kwenu, mkaanza kuuana wenyewe kwa wenyewe, eh? Kwa sababu ya dini. Hivyo kwa sababu ya dini tumeleta vikosi vyetu kuja kuwasaidia kutafuta amani. Mwongo mkubwa wewe, akasema Gosugosu kwa ukali huku akiwa anagonga meza. Nilikwambia tunafahamu kila kitu mlichokifanya na mipango yenu yote tunaifahamu, hivyo usijaribu kunidanganya. Unadhani kwamba hatujui mnachokifanya kule Tanga, eh? Tunafahamu namna jinsi mnavyopola tani na tani za mafuta ya kutoka Uganda. Tunafahamu machafuko haya yote yaliyotokea mmeyatengeneza ninyi kwa ajili ya kujipatia mafuta. Tunafahamu kila kitu jenerali.
Na msituone kwamba tuko kimya mkajua kwamba eti hatufahamu chochote kile. Akasema Gosugosu kwa ukali. Hiki ni kichekesho kijana. Marekani haina haja ya kuja kuchukua mafuta huko Afrika. Tuna akiba kubwa mafuta na tunaendelea tu kutengeneza mafuta ya kutosha kutoka katika mimea. Na tumewekeza sana katika teknolojia rahisi kabisa ya kutengeneza magari na mitambo isiyotumia mafuta mengi. Hivyo basi hatuna haja ya mafuta machafu kutoka Uganda, akasema Jenerali William kwa dharau sana. Gosugosu, kompyuta yetu inatuonyesha kwamba William amepatwa na mshtuko mkubwa sana ulipomtajia swala hilo la kuchukua mafuta kule Tanga. Endelea kukaza hapo hapo. Ruby akamjulisha Gosugosu kupitia kifaa alichokuwa amekivaa masikioni. Tunafahamu kila kitu Jenerali William kuhusiana na mipango yenu yote mnayoipanga na magaidi wa IS. Bado muda kidogo tu dunia yote itafahamu kila kitu ambacho kinafanywa na taifa lako kwa siri. Itakuwa ni aibu kubwa sana kwa taifa kubwa kama Marekani pale tutakapokuwa tumeitangazia dunia namna mnavyozinyonya nchi masikini, akasema Gosugosu. Jenerali William akaonekana kupandwa na hasira. Huo ni upumbavu mkubwa. Akaamaki Jenerali William. Marekani haiwezi kushirikiana na magaidi wa IS au kikundi chochote kile cha gaidi. Tumekuwa mstari wa mbele katika kupambana na ugaidi duniani na katu hatuwezi kabisa kushirikiana nao. Hiki unachokitamka ni kitu cha kijinga sana, akasema kwa ukali Jenerali William, huku akiwa anajaribu kutikisa mikono yake, lakini ilikuwa imefungwa barabara kwa pingu zilizokuwa zipo katika kile kiti maalum. Gosugosu akalifungua faili akatoa picha ya Asad Ismail. Unamfahamu huyu? Akauliza Gosugosu. Wewe kijana, una upungufu wa akili? Maswali gani unaniuliza? Jenerali William, hapa hauna nguvu ya kufanya chochote kile. Tafadhali jibu kile ambacho unachoulizwa kwa ufasaha, akasema Gosugosu. Kwa nini mmenileta hapa ninyi watu wenye akili finyu? Akafoka Jenerali William. Sisi tuna akili finyu. Leo utafahamu watu wenye akili finyu ni watu wa aina gani, akasema Gosugosu. Unamfahamu huyu mtu pichani? Gosugosu akauliza. Simfahamu mtu huyu, akajibu Jenerali William. Hujawahi kumuona sehemu yote ile? Akauliza Gosugosu. Nimekwambia hivi, sijawahi kumuona na simfahamu, akajibu Jenerali William. Kama humfahamu nitakufahamisha tu kwa kuwa huyu anaitwa Asad Ismail, ni kiongozi wa kundi la gaidi la IS ambaye ndiye mnayemtumia katika kuchochea vurugu za kidini hapa nchini. Yeye na kundi lake ndio ambao wanafanya mauaji ya viongozi wa dini, kushambulia nyumba za ibada ili kuweza kujenga chuki miongoni mwa waumini na kusababisha washambuliane na kuuana, akasema Gosugosu, na sura ya Jenerali William ikabadilika. Gosugosu hakumjali, akatoa picha nyingine. Nafahamu hata nikikuuliza huyu hapa ni nani, utakana umfahamu, lakini huyu hapa anaitwa Satari Saif Ali-Din, na yeye vile vile ni mfuasi wa IS, akasema Gosugosu. Jenerali William alikosa maneno ya kuongea, akabaki anakodolea tu macho picha ile aise. Gosugosu akatoa picha nyingine akaiweka mezani. Picha hii ni ya mchana wa leo. Hapa ni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam, ambapo Satari alikuwa akiwasili akitumia ndege aina ya Gulfstream G650 ER, na ndege hii hapa hutumiwa na shirika la ujasusi la Marekani CIA. Akasema Gosugosu na kumtazama Jenerali William ambaye macho yake alikuwa ameelekeza katika ile picha mezani. Gosugosu akatoa picha nyingine. Hapa Satari alishuka ndegeni akiwa ameongozana na wanajeshi wa Marekani. Ukitazama picha hii hapa, Satari ana masanduku mawili. Tunafahamu masanduku haya mawili yana kirusi ndani yake ambacho Satari amekuja kukisambaza hapa Tanzania. Sielewi unachokizungumza wewe kijana, akafoka Jenerali William. Utanielewa tu Jenerali William, akasema Gosugosu. Marekani baada ya kufanikiwa katika mpango wake wa kuchukua mafuta ya Uganda kupitia bandari ya Tanga, wanahofu kwamba amani itarejea muda si mrefu na vikosi vya Marekani havitahitajika tena kuwepo hapa Tanzania, hivyo zoezi la uchukuaji wa mafuta litakoma. Mmetafuta namna ya kuweza kuviwezesha vikosi vyenu kuendelea kuwepo hapa nchini kwa muda mrefu zaidi, na mmekuja na mpango wa kusambaza kirusi hatari cha maangamizi hapa Tanzania ili muweze kuongeza vikosi zaidi. Jenerali William, sisi tuna akili finyu kama ulivyosema, lakini tunafahamu kila kitu kuhusiana na mipango yenu na nakuhakikishia kwamba mipango yenu haitaweza kabisa kufanikiwa, akasema Gosugosu. Huu ni upuuzi uliopitiliza, akafoka Jenerali William. Jenerali William, kuna kitu kimoja ambacho ninachotaka ukifahamu kutoka kwako ambacho ndicho ambacho kitakachokutoa salama humu ndani. Nataka kujua kirusi hiki alichokuja nacho Satari kiko wapi? Akauliza Gosugosu na kumtazama Jenerali William. Gosugosu, usimuulize tena swali jingine, mwache kwanza tafakari, njoo huku. Ruby alimwambia Gosugosu ambaye aliinuka na kuacha utafakari. Baada ya muda nitarejea kuendelea na mazungumzo yetu hapa. Nakupa angalizo Jenerali William, mimi ni mtu mbaya mno na usiombe uingie katika anga zangu mimi. Nitarejea baada ya muda mfupi, akasema Gosugosu na kuchukua faili lake akatoka ndani ya kile chumba akaingia katika chumba alichokuwemo akina Ruby. Umemwanza vizuri sana na kompyuta yetu hapa inaonyesha kwamba anapatwa na mshtuko mkubwa sana.
Hakutegemea kabisa kama tungeweza kufahamu mipango yao yote ya siri. Pamoja na hayo, kuna jambo jingine ambalo tumelipata. Tumeifahamu familia yake, ana watoto wawili wa kike ambao majina yao ni Cynthia na Lisa. Vile vile ana mke anaitwa Deborah. Akasema Ruby na kumpatia Gosugosu picha za familia ya Jenerali William. Hii familia yake ni silaha ya mwisho kabisa ambayo tutaitumia katika kumfanya Jenerali William afunguke endapo kama njia nyingine ya kuweza kumfungua itashindikana. Kabla ya kurejea kumhoji Jenerali William, tutamhoji kwanza Satari, na zoezi hili mtalifanya wewe na Nawari. Wakati mkiwa mnaendelea kumhoji Satari, tutaendelea kumtesa Jenerali William kwa kumfungulia mziki mkubwa sana. Akasema Ruby, na bila kupoteza muda Nawali na Gosugosu wakaenda katika chumba kingine cha mahojiano alimo Satari. Nawali akavuta kiti na kuketi, Gosugosu akasimama pembeni. Satari Saif Aridin ndo jina lako eh? Akauliza Nawali, lakini Satari hakujibu kitu. Gosugosu ambaye mikono yake ilikuwa ni miepesi alikishika kichwa cha Satari na kuigongesha katika meza mara mbili. Papa! Ukiulizwa kitu unajibu haraka, akafoka Gosugosu. Na kuuliza tena, jina lako ni Satari Saif Aridin? Akauliza Nawali. Ndio, naitwa Satari Saif Aridin. Umetokea nchi gani? Mimi raia wa Syria. Umeingia Tanzania kutokea Syria? Akauliza Nawali. Hapana, nimetokea Marekani. Umekuja kufanya nini Tanzania? Akauliza Nawali, na Satari akawa kimya. Na kuuliza Satari, Tanzania umekuja kufanya nini? Akauliza tena Nawali, lakini Satari hakujibu kitu. Nawali, hatuna muda wa kupoteza na hawa watu. Akasema Gosugosu na kwenda katika meza ambayo ilikuwa na vifaa mbalimbali. Alichukua vifaa kadhaa na kumfuata Satari. Nawali naye akasimama na kumsogelea Satari. Satari, nakuuliza kwa mara ya mwisho, umekuja kufuata nini Tanzania? Akauliza Nawali, lakini Satari akaendelea kuwa kimya. Gosugosu hakumkawiza hisia, akamnasa kofi zito lililomfanya Satari aone nyota nyota, alafu Nawali akakamata kichwa chake na kuikandamiza katika kiti. Gosugosu akaupanua mdomo na kuingiza kifaa mdomoni na kulishika jino moja akaling'oa kwa nguvu, damu zikaanza kumwagika, huku Satari akipiga makelele kwa maumivu makali alikuwa anayapata. Leo tutaelewana tu leo, akasema Gosugosu. Satari, nakuuliza kwamba umekuja kufanya nini Tanzania? Nataka ujibu ama sio mateso haya yataendelea tu, tutakuondoa kiungo kimoja baada ya kingine. Akasema nao, lakini Satari akaendelea kupiga kelele. Nawali akamfanyia ishara Gosugosu, wakamkamata tena na kuondoa jino jingine. Satari akapoteza fahamu. Ruby, tunaomba watu wa afya waje haraka sana humu ndani wamhudumie huyu mtu. Atakapozinduka zoezi litaendelea. Wakati kwa tunamsubiri, tunarejea kwa Jenerali William. Akasema Gosugosu, kisha akatoka ndani ya kile chumba akaelekea katika chumba alimo Jenerali William. Mara tu Gosugosu alipokuwa ameingia mle ndani, muziki ukazimwa. Macho ya Jenerali William yalikuwa yanatoa machozi. Kwa nini mnanifanyia hivi? Nawaambia mmekosea sana kunifanyia haya, akasema Jenerali William. Huu hapa ni mwanzo tu Jenerali William, yaani bado mengi sana yanakuja. Marekani mlikuwa mkiwakamata watuhumiwa wa ugaidi na kuwapeleka katika gereza la Guantanamo kuwatesa, na leo hii umefika katika Guantanamo ya Afrika. Utakutana na mateso kama ambao mlikuwa mkiwatesa wale magaidi hadi pale utakapofunguka na kusema ukweli, akasema Gosugosu. Nani amewatuma mnifanyie haya? Hiki unachokifanya wewe kijana kitakuwa na athari kubwa sana kwa nchi yako, akasema Jenerali William. William, tunaanzia pale tulipokuwa tumeishia katika awamu ya kwanza. Tunataka kufahamu kirusi alichokuja nacho Satari Saif Aridin kiko wapi? Akasema Gosugosu. Wewe kijana, nimekwisha kuambia kwamba una akili pungufu. Sifahamu unamaanisha nini unapokuwa unazungumzia kirusi, akafoka Jenerali William. Satari Aridin ambaye hadi usiku ulikuwa naye katika makazi yako, ameleta hapa nchini kirusi kwa lengo la kuweza kukisambaza. Nataka kufahamu kilipo kirusi hicho, akasema Gosugosu. Sifahamu chochote kile kuhusiana na kirusi hicho ambacho unachokizungumzia wewe, akasema Jenerali William. Jenerali William, nitazama vizuri, nimechafuka damu, nimetoka kumhoji Satari Saif Aridin ambaye ameleta kirusi hapa Tanzania na amekiri kabisa ukabidhi wa kirusi hicho. Nataka uniambie kilipo kirusi hicho, akasema Gosugosu. Sikuelewi unachokiongea kijana. Tafadhali hebu naomba mnifungue haraka sana kabla vikosi vya Marekani havijawavamia mara hapa, akafoka Jenerali William. Hakuna kikosi chochote kile kitakachoweza kusubutu kufika mara hapa ise. Na hawatafahamu kamwe kabisa kama uko hapa. Hivyo juhudi za kutoka hapa ni zako wewe mwenyewe. Na kuhakikishia William, kirusi tutakipata na tutakwenda kukisambaza Marekani, akasema Gosugosu na kufungua faili lake akatoa picha ya mke wa Jenerali William akiweka mezani. Mke wa Deborah, akasema Gosugosu na kutoa picha za watoto wawili akaziweka mezani. Hiyo ni familia yako ambayo unaweka kabisa kwamba unaipenda kuliko chochote kile.
Utajisikiaje pale utakapokuwa umesikia kwamba wameathiriwa na kirusi hiki ambacho mmekileta mkisambaza hapa Tanzania? Watoto hao wadogo watapoteza maisha na watakufa kifo chenye mateso makali sana. Hebu fikiria mwanamke mrembo kama huyu Deborah. Akasema Gosugosu, lakini Jenerali William akatoa ukelele wa hasira sana. Akapiga kelele Jenerali William huku akiwa anajitikisa katika kiti akijaribu hata kukingoa tu yani, lakini kilikuwa ni kiti mara kweli kweli. Ninasema waacheni familia yangu katika hili. Akafoka Jenerali William. Narudia tena kuhakikishia kwamba Jenerali William kwamba tutakipata kirusi na baada ya kukipata tutakirejesha Marekani ambako tutakisambaza na tutaanzia katika familia yako, na ukumbuke kwamba kirusi hiki hakina tiba wala kinga. Lakini usihofu, nitakupa simu na utazungumza nao na kuaga pale watakapokuwa wameanza kuumwa. Akasema Gosugosu. Nitakuua. Nitakuua mkigusa familia yangu. Akafanya William. Uweze kufanya chochote Jenerali William. Kitu pekee ambacho kinaweza kukusaidia ni kutuonesha mahala kilipo kirusi hicho ili kuweza kujiokoa wewe na familia yako. Akasema Gosugosu. Jenerali William akabaki kimya. Jenerali William, hakuna faida yote ya kuendelea kuficha kirusi hicho. Tuonyeshe mahala kilipo, tutakichukua na kukihifadhi sehemu salama. Hakuna atakayefahamu kuhusu mpango huo na nchi zetu itaendelea kuwa salama. Akasema Gosugosu. Sifahamu chochote kile kuhusu hicho kirusi anachokizungumzia wewe. Wewe ni mwanajeshi wa aina gani ambaye unashindwa kabisa kunielewa? Nitasema cho kama ninakudanganya. Akafoka Jenerali William. Gosugosu. Satali amezinduka. Ruba akamfahamisha Gosugosu. Ninakuja baada ya muda mfupi na safari hii utanielewa tu mimi ni mwanajeshi wa namna gani, sawa? Akasema Gosugosu na kutoka kaingia katika chumba walimokuwa kina Ruby. Gosugosu, inakuwa unashindwa kutumia nguvu kumfungua huyu jamaa. Muda unatukimbia na tunatakiwa hadi mapambazuko tu tumekwisha kipata hicho kirusi, akasema Nawali. Huyu mtu ni mwanajeshi na si kazi nyepesi kuweza kumfungua mwanajeshi, lakini nawaahidi kwamba nitakapokuwa nimerejea tena anakwenda kueleza ukweli. Akasema Gosugosu, halafu akaongozana na Nawali wakaelekea katika chumba alimo Satali. Tayari alikwisha rejewa na fahamu na alikuwa amefungwa katika kiti. Baada ya kuingia wale watu wa kitengo cha afya walitoka na kuachia uwanja kina Gosugosu. Satali, tumerejea tena na kuhakikishia kwamba leo utapoteza fahamu hata mara 10 hadi utakapoamua kufunguka na kutueleza ukweli. Tumekuondoa meno haya mawili, tutaendelea kuyaondoa tu moja baada ya jingine. Ehe, na kama bado utakuwa kimya tutaendelea na viungo vingine. Ili mambo yasiendelee tueleze ukweli tafadhali, akasema Nawali. Satali mdomo wake ulikuwa umevimba na bado alionekanika kuwa katika maumivu makali sana. Gosugosu akaenda kuchukua vifaa vile vya kung'olea meno akaviweka mezani. Nawali akachukua picha moja akaiweka mezani. Unaweza kumtambua mtu hapa pichani? Akauliza Nawali. Satali akatazama picha ile na kwa taabu sana akatamka, huyu ni mimi. Akajibu kwa Kiarabu. Safi, asante sana kwa kuamua kutoa ushirikiano. Picha hii hapa ilipigwa mchana wa leo katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere pale ulipokuwa umewasili. Satali, tunafahamu katika masanduku haya mawili ulibeba kirusi ambacho umetumwa kuja kukisambaza hapa Tanzania. Nataka kufahamu kirusi hicho kiko wapi? Akauliza Nawali. Satali akujibu akabaki kimya. Satali, nahitaji majibu ama sivyo zoezi litaanza upya. Akasema Nawali, lakini bado Satali hakufumbua mdomo wake. Nawali akasimama na Gosugosu akashika tena vile vifaa vyake. Mara mwisho na kuuliza kirusi kiko wapi? Akauliza Nawali, lakini Satali bado alikuwa kimya. Gosugosu akamnasa makofi mawili mazito, alafu kichwa chake kikakandamizwa katika kiti, jino la tatu likangolewa. Sauti ya Satali ilielekea kukauka kutokana na kulia kwa maumivu aliyokuwa anayapata. Kirusi kiko wapi? Kirusi? Akauliza Nawali. Nawali, huyu bado maumivu hayajamkorea huyu, akasema Gosugosu na kushika tena vile vifaa vyake, lakini Satali akatamka kitu. Nawali akamtaka Gosugosu asubiri. Unasemaje Satali? Akauliza Nawali. Nitaweza, akasema Satali, na Gosugosu akachukua pamba akamimina dawa, halafu akamwekea Satali pale mahali walipokuwa wameng'oa jino, na baada ya sekunde kadhaa damu ikaacha kutoka, lakini bado Satali aliendelea kuhisi maumivu makali mno. Kiko wapi kirusi? Akauliza Nawali. Aligumia kwa maumivu. Niliwakabidhi wa Marekani wahifadhi hadi kesho, akasema Satali kwa taabu sana. Unafahamu mara kirusi hicho kilipohifadhiwa? Akauliza Nawali. Sifahamu, akajibu Satali. Satali, eleza ukweli ama sivyo tutaendelea kukungoa tu jino moja baada ya jingine, akafoka Nawali. Naeleza ukweli, sifahamu wamekiweka wapi, akasema Satali. Anasemaje huyu? Akauliza Gosugosu ambaye hakuelewa kile ambacho alichokuwa anakisema Nawali kwa kuwa hakufahamu lugha ya Kiarabu. Nawali akamwambia Gosugosu alichokisema Satali. Anaonekana anasema ukweli huyu. Endelea naye taratibu, aeleze mambo yote, mimi ngoja nikaendelee na Jenerali William kule. Akasema Gosugosu na kutoka akarejea katika chumba alichokuwa Jenerali William. Jenerali William, hii nimekuja ni mara ya mwisho, nataka tu nieleze mara kilipo kirusi kilipofichwa. Na kuzimu bazazi wewe. Akafoka Jenerali William na kumpandisha hasira Gosugosu, akamsogelea na kumtandika ngumi mbili za usoni.
na mdomo wa Jenerali William ukajaa damu. Unanipiga? Akasema Jenerali William kwa ukali kweli kweli. Muda mchezo umepita William, sasa hivi ni kazi moja tu, aidha uoneshe kilipo kirusi au ni kuharibu haribu na kukuachia ulemavu wa kudumu. Akasema Gosugosu. Jenerali William akamtemea mate yenye damu. Kama uweze kabisa kunitisha nyani wewe, akasema Jenerali William, na Gosugosu akumjibu kitu, akaanza kumvurumishia makonde mazito mazito. Ndani ya sekunde chache uso mweupe wa Jenerali William ulikuwa umebadilika na kuwa mwekundu, ulichafuka kwa damu. Mimi ni muuaji, lakini wewe sitakuua. Nataka nikutese ili uwe mfano. Nitakukata ulimi wako, hautaweza kuzungumza tena. Nitakuondoa vidole vyako vya mikono na miguu, hautaweza kuandika wala kusimulia mtu kitu chochote kilichokupata. Utateseka na utakufa taratibu. Kwa mara ya mwisho, wapi kilipo kirusi? Akauliza Gosugosu, lakini Jenerali William hakujibu kitu. Gosugosu akatoka na kwenda kumchukua Satali ambaye alikuwa anahojiwa na Nawal, akaingia naye katika chumba alimo Jenerali William ambaye alishtuka baada ya kuiona sura ya Satali ilivyokuwa imebadilika. Gosugosu anataka kufanya nini? Ruby akauliza kwa wasiwasi. Subiri anachotaka kukifanya, akajibu Nawal. Japo ulikana kuto kumfahamu, lakini huyu hapa ni Satali Saif Aridin ambaye amekiri kuleta kirusi hapa Tanzania na kuwakabidhi ninyi mkakihifadhi. Nataka kujua mara kirusi hicho kilipo, akasema Gosugosu, lakini bado Jenerali William akaendelea kubaki kimya. Ghafla Gosugosu akafanya kitu ambacho hakuna ambaye alikuwa amekitegemea. Alichoma bastola yake kwa kasi kweli na ajabu, akamtandika risasi Satali katika paji la uso, akaanguka sakafuni na kufariki. Jenerali William akaingiwa na uoga mkubwa kweli kweli. Nini umefanya ikiwe katili wewe? Akauliza Jenerali William, sauti yake ikiwa inatetemeka. Tumefika mwisho William. Hatutaki mchezo tena. Huyu ndiye aliyekuwa ametumwa kuja kusambaza kirusi hapa Tanzania. Nimemuua na hakuna tena mtu wa kuweza kusambaza kirusi hicho. Huyu ndiye ambaye alikuwa na maelekezo yote ya namna ya kuweza kufanya. Una sekunde 30 tu za kuamua aidha kuonesha kilipo kirusi hicho au kumfuata huyu shetani mwenzako, akasema Gosugosu. Gosugosu, what have you done? Ruby akauliza na kutaka kutoka ndani ya kile chumba ili aweze kumfuata Gosugosu katika chumba cha mahojiano, lakini Nawal akamzuia. Subiri kidogo Ruby, kuna kitu ambacho nimekiona, akasema Nawal. Umeona nini? Subiri kidogo, akasema Nawal akiwa ameelekeza macho yake akimtizama Jenerali William. Mara mwisho William, wapi kilipo kirusi? Akauliza Gosugosu, lakini Jenerali William akabaki akimtizama tu. Alionekana kuchanganyikiwa. Gosugosu akamnyoshia bastola. Sekunde 30 zimekwisha. Kwa heri William, akasema Gosugosu, na William akafumba macho. Gosugosu akaachia risasi mbili zilizopita pembeni ya kichwa cha William. Sekunde kadhaa zikapita, William akafumbua macho. Alikuwa anatokwa na jasho usoni huku akiwa na hema haraka haraka. Nimetaka kuonesha kwamba nao uwezo wa kuweza kutoa roho yako muda wote ule William. Nimepishia sasa pembeni makusudi kabisa. Lakini safari ijayo sitakukosa. Nitaingiza risasi katikati ya kichwa chako hicho. Tuokoe muda, nataka unieleze kilipo kirusi, akasema Gosugosu. Jenerali William akafumba macho. William, uko tayari kufa kwa ajili ya kulinda kirusi? Hujui kwamba kirusi hicho kinaweza kuvuka mipaka na kusambaa hadi nchini kwenu Marekani, na hata familia yako inaweza ikaathirika? Usiwe mjinga kiasi hicho William. Hao waliokutuma ufanye hivi ni kwa maslahi yao. Tusaidie kuokoa watu wetu wasije wakaangamia. Yawezekana labda hujaelezwa kwa undani kuhusiana na kirusi hicho. Labda nikueleweshe tu William kwamba kirusi hicho ambacho hakina tiba wala kinga kinasambaa kwa njia ya hewa, na endapo kama kikiachiwa hapa Tanzania hakuna namna ya kuzuia kisivuke mipaka ya Tanzania na kusambaa katika nchi jirani, hatimaye bara zima la Afrika na mwisho dunia nzima, hata Marekani lazima kitafika tu. Utajisikiaje pale ndugu zako watakapokuwa wameanza kuangamizwa na kirusi ambacho umesaidia kuweza kukisambaza? Akauliza Gosugosu na kumtazama Jenerali William. Nakupa nafasi nyingine William ya kuweza kuiokoa dunia dhidi ya maangamizi makubwa yatakayoweza kutokea endapo kama kirusi hicho kitaweza kusambazwa. Nakubali endapo kirusi hicho kitaweza kusambaa, mtafanikiwa katika kutimiza malengo lenu, kwani mtaleta watu wenu wengi sana tu kwa lengo la kuja kutoa msaada, kumbe mna ajenda zenu za siri nyuma yake. Mtachukua mali nyingi sana, lakini damu ya wale ambao watakao kuwa wamefariki kutokana na kirusi hicho hazitawacha salama, zitawaandama usiku na mchana. William, sitaki kuzungumza mambo mengi, nataka utuoneshe mahali kilipo kirusi, akasema Gosugosu. Jenerali akainamisha kichwa chini akafikiria kwa muda, alafu akainua kichwa na kusema, nini ambacho mtakifanya endapo nitaonesha mahali kilipo kirusi hicho? Mtaenda kukisambaza Marekani kama ulivyoniambia? Akauliza Jenerali William. Sisi si makatili kama ninyi aisee. Hatuweza kusambaza hicho kirusi, tutakihifadhi sehemu salama ambako hakitakuwa ni tishio kwa binadamu, akasema Gosugosu. Jenerali William akafikiria kwa muda alafu akasema, endapo nitaonesha mahali kilipo hicho kirusi, kuna mambo haya mawili nataka tukubaliane, akasema Jenerali William. Nini unakitaka Jenerali William? Akauliza Gosugosu. Kwanza kabisa Naam msikilizaji, ni mambo gani ambayo anayataka jenerali wa jeshi kutoka Marekani? Sio mchezo kumminya jamaa kama huyu. Lakini ndio hivyo, hakuna namna. This is gosugosu bana. Hanaga masiara na kazi. Utaongea tu utake usitake. Huu ni mwisho msikilizaji sehemu ya 5. Burudani itaendelea katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6 msikilizaji. Mambo ni hivi, mambo ni pambe. Mimi director ni Patrick CK, asante sana popote ulipo mshikaji. Unajua bwana, unajua kuandika. Habiba Jawadi amesema kwamba kama ukisikia wiki moja imeisha sijakutafuta bwana Matayo Murumbi, jua kabisa nimeshakufa. Alikuwa anajua kwamba atakufa kwa ajili ya mikono ya hawa majasusi au alikuwa anaumwa huyu jamaa. Hajawahi kutuambia hata siku, sio majasusi. Wa CIA wa Marekani. Alikuwa anatuambia kwamba nitakufa. Au alijua kabisa nikiweza kuanza kuwafuatilia jamaa kuweza kuwamaliza, watanitafuta waniue. Au alikuwa anaumwa. Hajawahi kutuambia siri ya kwamba mimi nitakufa muda mfupi ujao. Alikuwa anataka Matayo Murumbi amalize kazi ambayo alikuwa ameanza kuifanya bwana bibie huyo wakuta Habiba Jawadi. Mambo yanaendaje? Tukutane katika sehemu ya 6 kujua nini kilijiri. Ni story ambayo huwezi ukachoka kusikiliza. Kama mwenyewe ambaye nasimulia sichoki, wewe unakusikiliza unachoka nini? Wakati tunasikiliza tu hapo. Ingia Simulizi Mix pale. App. Sasa hivi bure kabisa unapata sehemu ya 6 iko pale. Kule zinatoka 2 kwa mpigo yani. Ikitoka 5 inatoka 6 hapo hapo. Sio kama YouTube unasubiri mpaka saa 7 mchana ndio upate tena muendelezo. Sijui tukutane katika sehemu ijayo msikilizaji kujua nini kilijiri. Itakuwa ni sehemu ya ngapi nimekwambia? Ni ya 6. Ya, tutajua nini kilijiri msikilizaji. Bye.